In churches.
Mmoja alinitembelea siku ya Jumatatu,
One visited me on Monday.
kutana na injili motomoto,
He met a very tough gospel, a very tough testimony.
ushuhuda motomoto. Yale aliyekuja nayo ni msomi,
Whatever he came with as an educated person were changed by the Holy Spirit.
yakageuzwa na Roho Mtakatifu. Maana ya hapa ni ya Roho Mtakatifu na kuna ya elimu ya dunia.
Because what we speak here is of the Holy Spirit. But there is one about the worldly knowledge.
Akapokea ya Roho Mtakatifu, Jumanne naye akaja.
He received that of the Holy Spirit. On Tuesday he came.
Na kuna mwingine alikuwa Jumamosi huku,
And there was another who was here on Saturday.
mara naye akaja Jumanne.
He came on Tuesday.
Jumanne tulikuwa na baraka.
On Tuesday we had blessings.
Wale walikuwa Jumanne walisikiliza, nao walisikiliza Injili, wakasema tutaendelea endelea.
Those who were here on Tuesday heard. And they listened to the gospel. And they said, we shall continue.
Tukajua Mungu wa mwanzilishi anatenda polepole, anaingia polepole, atapindua tu, kama vile imeshuhudiwa na mama.
We knew God of the founder works gradual. He comes gradually. He will transform. Just as my wife has testified.
Kanisa lake la kwanza kulihubiria la Baptist,
Her first church to preach was Baptist.
nilihubiri hilo kanisa nzima likageuka likawa miracle.
I preached to the entire church, and the church turned to miracle.
Baada ya kusikiza Injili wakageuka wakawa miracle.
They came to listen to the gospel. They changed and became miracle.
Haleluya!
Hallelujah.
Kanisa yote aliyebaki ni mzee mmoja na mama mmoja wenye vyeo, wao ndio walijivutavuta, lakini wote waligeuka.
The whole church. Whoever remained was one man and woman who had ranks. They were slow. But all the rest changed.
Nakumbuka nilichukua wakati wa mkutano mwingine, maana walikuwa ni watu ambao hawajiwezi.
I remember during another crusade, there were people who were not well off.
Nyinyi mna bahati, sadaka inatoka 200 kanisa nzima.
You are lucky. The offering was just 200 shillings, the whole church.
Hata walipoona nimeweka 500 yangu ikawa 700 walishangaa.
When they saw my 500, they were shocked.
Tena hapo ndio anatarajia huyo mhubiri,
That's where the preacher is expecting to get something.
lakini wakasikia Mungu wa mwanzilishi, waligeuka.
But they had God of the founder. They changed.
Nikawaleta, niliwakodishia Nissan,
I hired for them a Nissan.
ilikuwa zinabeba wakati huo watu 14,
They were carrying 14 passengers then.
walikuja watu 14 kwa gharama zangu,
14 people came at my cost.
wakaja Mariakani, wakarudi wakaamua kuwa miracle.
They came to Mariakani. They went back and decided to be miracle people.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Nilihubiri hapo
I preached there
mpaka kukatokea fitina, fitina kwa makanisa mengine, wakasema huyu amekuja na nguvu nyingine, atahubiriaje watu sasa wapinduke wote, huyu si mtu wa kawaida.
until discord arose. Discord arose from other churches. They say this one has come with different strength. How can he preach to people and they all change? This is not an ordinary person.
Na ndipo mimi naanza Injili, hata bado sijaingia ndani.
And I had just started the gospel. I had not even gone deeper.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakanifitini mpaka wakanipeleka nini polisi.
They brought discord and took me to the police.
Jumapili moja niko pale, mara tulitoka tukahubiria kwa uwanja.
Because we were going outside and preaching from outside the gates.
Niliwaambia kama mnataka sasa mtoke, mbingirishe jiwe, muone utukufu wa Mungu.
I told them, if you want to leave, turn the roll the stone. You see the glory of God.
Nikawaambia hili ni kanisa la wenyewe, sitawahubiria hapa.
I told them, this is people's church. I will not preach to you here.
Mwe tayari kaa chini ya kola mti niwahubirie hapa.
Be ready to sit under a shade. I preach to you.
Watu walitoka kwa uwanja mahala ambapo pametengwa,
People came in large numbers in the field, at a place designated.
nikawahubiria hapo Jumapili ya kwanza na ya pili.
I preached to them there. The first and the second Sunday,
Naona gari linakuja la Rover, deputy OCS yuko hapa na askari wawili na chief
I saw a Land Rover coming in. The deputy OCS with two soldiers were there in the chief.
wanakuja kunikamata.
They were coming to arrest me.
Lakini walipokuja nimeanza injili tayari,
When they came, I had already started the gospel.
na sheria ama katiba, ukianza kuhubiri polisi hawezi kukushika mpaka umalize injili kwanza.
According to the constitution, when you start preaching, the police cannot arrest you until you finish the gospel.
Haleluya! Basi nimeanza injili, walikaa kwa gari wanasikiliza.
Hallelujah. I had started the gospel. They sat in the vehicle listening.
Kumaliza injili,
When I finished the gospel,
alifika chifu akaomba msamaha,
the chief came down and apologized.
akasema, "Pastor, tusamehe."
He said, Pastor, forgive us.
Haya, na huyo mkubwa naye kutusamehe.
Even the senior said, forgive us.
Wakasema kumbe una maneno mazuri hapo, na nikahubiri, ninagusa mioyo ya hawa watu, mioyo yao inagusika.
They said, you have very good words. I preached, touching the hearts of these people. If you are touched,
Kumbe huyo assistant chief Alhamisi ambayo inaikuja alikuwa aende afanyie operation,
the assistant chief, on the following Thursday was to be operated on
maana paja lake linajaa maji, magonjwa ambayo haieleweki.
because his thigh had a problem, a disease that cannot be understood.
Na nikanena haya yote, nikasema huyu Mungu hata tupigwa na jua namna hii, kwa sababu tunahubiri Injili.
I spoke all this. I say this God, for us to stay in the scorching sun, because we preach the gospel.
Nikasema wiki 2 hazitapita, Mungu atafanya miujiza tupate kivuli.
I say 2 weeks will not elapse. God will do miracles, we'll get a shade.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema, "Pastor, injili endelee tena, tutakupa nafasi ujenge kanisa."
He said, Pastor, let the gospel proceed. We've given you a chance to Church here.
Haleluya! Mungu akafanya mlango.
Hallelujah. God made a way.
Mungu akafanya mlango.
God made a way.
Akaanza na mabati mawili.
He started with 2 iron sheets.
Huyo assistant chief.
That assistant chief.
Nikapewa nafasi hata kule police station Uganda nikakaribishwa.
I was given a chance. Even at the police station in Uganda, I was invited.
Nilihubiria maskari mwezi mitatu.
I preached to the soldiers for 3 months.
Naenda pale ndio napita kwa hiyo kanisa.
I go there, then I pass by.
Wanakusanywa mara moja.
They are all assembled.
Injili ya nusu saa alafu napita.
The gospel of 30 minutes, then I proceed.
Wale walinipokea, wengine walikata vyeo.
Those who received me got ranks.
Alafu wewe una wasiwasi.
Then you are worried.
Amen.
Amen.
Una wasiwasi.
You are worried.
Mungu alifanya mlango.
God made a way.
Mimi nikasema wacha ninunue mabati 56.
I said, let me buy 56 iron sheets.
Nikanunua mabati 56.
I got 56 iron sheets because I was doing my businesses.
Maana nilikuwa nafanya biashara zangu wakati. Nikawapelekea pamoja na fundi wakajenga kanisa la mabati.
I took to them together with the mason. They constructed the church.
Sasa waliendelea, walipata uwanja, wakajenga kanisa nzuri ya permanent, nyumba nzuri ya kuhubiri.
They continued. They got a compound and put up a very good church, a permanent one, a very good house for the preacher.
Ukienda hapo na kula kuku.
When I go there, I eat chicken.
Na ni mahala alikuwa anajitegemea mwenyewe.
It's a place I used to depend on myself.
Nimeanza mbali myangu.
I've started from far, you Jew.
Sikiliza maneno ya Yesu.
Listen to the words of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Umefanya kuletwa
You have been brought.
hapa, watu wanakimbilia hapa.
People seek refuge here.
Wewe nao unasema wanaenda zao.
And you say you're going away.
Wakati watu wanakimbilia wanasema miracle.
When people are running to Miracle as a refuge, there's a testimony given by one lady in Likoni at Mariakani.
Hata ule ushuhuda ulioshuhudiwa na mama mmoja Likoni pale Mariakani, alishuhudia ushuhuda mkubwa sana.
She gave a very great testimony.
Ilikuwa ni mwisho mwezi ule.
It was at the end of the month.
Alinena mambo mazito.
She spoke weighty matters.
Mama ambaye ni mgeni amekuja Miracle.
A lady who is just new in Miracle.
Anasema yeye alikuwa ana magonjwa ambayo ilishinda, akapelekwa huku na huku.
She said she had diseases that were chronic. She was taken this way and that way.
Alitaja hospitali karibu 8,
She mentioned around 8 churches.
lakini
But
malaika wakaja wakati amelala usiku, wamevaa nguo nyeupe, malaika amevaa na Biblia, akamwita jina lake, akamwambia usikate tamaa,
angels came when she was asleep at night. They had adorned in white garments with the Bible. They mentioned her name and told her not to lose hope.
Mungu yuko, atakurejeshea uzima wako, lakini nakuagiza nenda katika kanisa la Miracle, hapo ndio utakutana na uzima wako.
God is there. He will restore your life. But I instruct you, go to the Church of Miracle. You will meet your life there.
Akashangaa, akakaa tena, akaitwa mara tatu, akafanya kuitwa na kuambiwa nenda kule Miracle, hapo ndio kuna uzima.
She was shocked. She stayed for a while and she was called again. The third time she was called, go to Miracle. There is life there.
Akaenda Miracle, pale alikuwa akakutana na mhubiri, akashuhudiwa, akashuhudiwa, mpaka akajua ni kweli.
She went to Miracle. In Likoni, she met a preacher. She was testified to. She was testified to until she knew it is true.
Akaombewa, akaambiwa sasa ukienda nyumbani ugonjwa wako utazidi, lakini usio na wasiwasi, unapozidi ndio utapona.
She was prayed for and she was told, now when you would get home, your disease will escalate. But don't be worried. When it escalates, that's when the healing is coming.
Basi kweli alipoenda nyumbani ugonjwa ulizidi, alipata hata shirika la kumsaidia.
When she got home, the disease escalated. She got even an organization to help her.
Ilipoenda napimwa naambiwa ana growth.
When she was tested, she was told she has a growth.
Sijui kuna hali gani mambo ya haya ya dunia haya.
There is a something.
Amen.
Amen.
Basi ushuhuda wake unacheka.
Her testimony really edifies.
Akaenda mpaka kule Kwale, akasumbuka, ikafika mwisho sasa amezidiwa mpaka anaona anakata roho.
She went to Kwale. She suffered. She had reached the end. The situation intensified until she thought she was dying.
Akapelekwa hospitali hiyo ya Kwale, alipopimwa inaonekana pressure iko juu, haezi kufanyiwa operation.
She was taken to Kwale Hospital. When she was tested, the pressure was so high. She could not be operated on.
Akaambiwa nenda Makadara, hapo nako ni hivyo, pressure iko juu.
She was told to go to Makadara. But the situation was the same. The pressure was so high.
Akarudi nyumbani, lakini akaomba Mungu wa mwanzilishi, nionekanie, ugonjwa unazidi.
She went back home. But she prayed to God of the founder, let me see you.
Akarudi hospitalini.
The disease is intensifying. She went back to hospital.
Haya, akaambiwa afanye operation.
She was told to be operated on.
Amepelekwa kile chumba cha kufanya operation, lakini akipimwa pressure iko juu.
She was taken to theater. But when they tested her, the pressure was so high.
Haya, alipopimwa tena akaonekana hana damu.
When she was tested, it was discovered she has no blood.
Mtoto wake wa kwanza akaja akaitwa apimwe damu.
Her firstborn child was called, but
Alipokuja mtoto wake wa kwanza pressure iko juu.
when she came, the pressure was also high.
Akaja wa pili naye akapimwa pressure iko juu.
The second one also had a higher pressure.
Wa tatu pressure iko juu, iko chini, iko chini.
The third one also had, it was low.
Wa nne hivyo hivyo.
The fourth, the same.
Pakatokea mbunge wa Kwale akaja kuangalia wagonjwa.
The parliamentarian of Kwale came to see the sick people.
Haya, naye akatazama, Akamwambia nipe mtoto wako, maana nina damu nyingi, nina damu nyingi.
He Observed. He said, give me your child because I have a lot of blood.
Nende nikatoe damu.
I go and donate blood.
Haya kufika madaktari wakampima pressure iko juu.
On arriving, the doctors tested him, the pressure was high.
Haya mbunge naye pressure iko juu.
Even the member of parliament has high blood pressure.
Mungu anakataa, maana aliambiwa kuna kitu utakiona na mhubiri wa miracle.
God refuses because she was told there is something you will see in the preacher of miracle.
Haya akaenda tena akakaa.
She went and sat.
Daktari mkuu akaja.
The great doctor came and said, Ma'am, you require blood,
Akasema sasa mama, tunahitaji damu kweli. Na sasa inaonekana kila mahala kuna hali hii.
but there is a difficulty everywhere.
Rudi kule nyumbani kwako pale matunda.
Go back to your home and take fruits.
Matunda angalau fruits.
Take fruits.
Amen?
Amen.
Ili upate damu.
So that you get blood.
Haya, lakini kabla tujaenda huko, wacha tukupime kwanza.
But before you go, let's take some tests.
Akaingia akapimwa.
They tested her.
Kiangalia daktari anashangaa.
The doctor was shocked on examining her.
Anasema wewe mama una nini?
She said, what do you have?
Akauliza kwani kuna nini?
What is it?
Mama anauliza una nini?
The mother was asking, what is it?
Daktari akamwambia sasa mimi kwani ugonjwa umezidi?
The doctor said, is the disease becoming?
Ah, mimi nashindwa, anamuuliza una nini?
What is it?
Akamuuliza wewe daktari.
You doctor, she asked, you doctor,
Sasa wewe ni daktari unaniuliza mimi ama mimi nikuulize?
you're asking me what is wrong.
Akaambia toka nje mama.
She was told to get out.
Haya majibu yalipokuja hakuna ugonjwa kabisa.
When the results came, there was no disease at all.
Amepona kabisa.
And
Na wewe mama ni mzima mpaka leo.
she's all right to date.
Ndio walienda kushuhudia mwisho wa mwezi.
The ones who were she was the one who went to testify.
Hayo wewe unakataa miracle na malaika wanatuma watu miracle.
You are refusing miracle. And angels send people to miracle.
Na wewe unataka kuacha miracle uende nje.
And you want to leave miracle and go outside.
Sijiulize una nini ndani ya moyo wako wewe.
Let's ask what you have in your heart.
Malaika wanatuma watu miracle.
Angels send people to miracle.
Ukitaka uzima nenda pale miracle.
If you want life, go to miracle.
Wewe uko hapo unataka kuacha miracle.
You are here, you want to leave miracle.
Hata uliiacha kabisa huko moyoni.
You left it long time ago in the heart.
Uko hapa miracle ni jina.
You are here by name.
Na malaika wanatuma watu miracle.
And angels send people to miracle.
Yeah, tupo.
Yes.
Yule mama mzee, kama ningelikuwa ni uwezo wangu ningemleta hapa mbele, maana analala sana.
I would have brought that old lady here because she sleeps so much.
Yaani anaweza tayari yule pastor ni muongo.
She said that pastor is a liar.
Muongo. Una shida unahubiriwa na Yesu badala utulie.
You are preached to by Jesus instead of saying, come, bring her forward.
Unamleta hapa mbele. Akae hapa mpaka pepo atoke.
She should sit here until that devil leaves.
Mimi niko hapa macho yangu namulika.
I am here, but I can see.
Unatabiri hata umelala na kuleta mbele.
If you sleep, I bring you forward.
Sasa chunga sana.
Now be careful.
Haya mwache, maana usingizi umeisha, mwache.
Leave her because sleep has disappeared.
Mwache acha usingizi umeisha.
Leave her.
Mwache asikize injili sasa.
Let her now listen to the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani jana umelala, sasa hivi inaanza.
Yesterday you slept. The gospel is starting, you are dozing.
Basi mama mmoja nikaanza na yeye anasema muongo.
I started and one lady was saying, you are a liar.
Nikasema mhubiri wake atakuja saa hii.
I said, her preacher will come now.
Uongo kasita.
He's a liar.
Nikasikia tuku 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 tuku. Mbona usemi tuku?
I had an explosion.
Amen.
Amen.
Tuku tuku. Tena mwenyewe anasema amen.
Dugu dugu. She said amen.
Amen, umehubiriwa na nani mpaka unasema amen?
Amen was preached to you.
Kumbe ni mlipuko wa dukuduku.
It was an explosion of dugu.
Na wengine ni sitaki mambo ya chifu hapa, ni chifu. Ama kizito. Haya, sasa wacha tuanze injili.
Now let's start the gospel.
Nilikuwa nasubiria kuchangamsha.
I was testifying
Maana unaweza kwanza
because you can start.
DC iko wapi hapa na hatuna DC hapa.
Where is the DC here?
Kwa pamoja mmeamka. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani injili ni kwenda mbele.
The gospel is moving forward.
Mungu yupo.
God is there.
Una neno gani hapo moyoni?
What do you have in your heart?
Juzi tukahubiriwa kuna watu walimwacha Yesu.
The other day we were preached to that there are people who left Jesus and they went back to their homes.
Wakarudi kule kwao kwao. Yaani uliacha Yesu peke yake ukarudi kule kwenu.
You left Jesus alone and went back to your home.
Yesu yuko pamoja na Mungu, wewe ukamwacha.
Jesus is together with God, but you left him and went to where you came from, where you were taken from.
Ukarudi kule kwenu ulikotoka. Ambapo uliolewa tayari, ulikuja miracle hapa na magonjwa na umasikini ukamwona Mungu.
You came to miracle with diseases and poverty, and you saw God.
Lakini ulipofanikiwa ukarudi kule kwenu.
But when you succeeded, you went back to your home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa uzini ukaanza kurudi kwenu kwa uzini.
You are not immoral, but you went back to your home where there is immorality.
Ulikuwa uibi ukarudi kule kwenu kwa wizi.
You are not stealing, but you went back to your home where there is theft.
Umerudi tayari umechukua wanawake wawili watatu.
You have already taken 2-3 wives
Kwenu mara mjomba babu yako alioa wanawake watatu.
because your uncle, your grandfather had 3 wives.
Sasa dhambi ya kwenu inakufukuza.
Number of your grandfather.
Utaweza hesabu ya babu yako?
Will you manage the number of your father?
Yeah.
Yes.
Hesabu ya babu yako ya wanawake 10 utaiweza hesabu yako?
Will you manage 10 wives?
Wale walikuwa wanakula viazi, nduma, mihogo.
They were eating potatoes, cassava, arrowroots, but you eat Blue Band and bread.
Wewe unakula gulbani na mikate. Utaweza hesabu ya babu yako?
Will you manage the number of your grandfather?
Si utakufa kabla ya wakati wako.
You will die before your time.
Nimeanza tayari.
I've already started.
Amen.
Amen.
Baba yangu.
My father.
Tulia usikie. Haleluya.
Hallelujah.
Hadi nataka kutimiza hesabu ya babu yako.
And I want to fulfill the calculations of my father because he had 6 wives.
Maana alikuwa na wanawake 6. Yeye unajua alikuwa anakula kivipi?
Do you know how he was eating?
Mababu zetu walizaa watoto 20.
Our grandfathers bore 20 children.
Wewe umezaa watoto 3, ile nguvu zimeisha.
You born 3, 4, you already don't have strength.
Tena unashindana na dhambi ya babu yako.
Then you wrestle with the sin of your grandfather.
Ukarudi kule kwenu lakini huwezi.
You have gone back to your home, but you can't manage.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nataka niwahubirie kuhusu kitu masalio.
Today I want to preach to you about leftovers.
Masalio yaliyobaki. Maana uko hapa lakini kuna masalio.
Because you are here, but you still have leftovers.
Mambo yaliyobaki.
Things that remained.
Masalio yaliyobaki
You still have remnants.
ama yaliyosalia.
Things that remained.
Kuna masalio yaliyosalia ndani ya mtu.
There are things that remained in man.
Ameokoka, anapiga makofi, anahubiri kama mimi, anatafsiri kama tafsiri, lakini kuna masalio yaliyobaki inazuilia utukufu wa Mungu kushuka.
He saved, he claps, he preaches like me, he translates like this interpreter, but there are things that remained in him that hinders the glory of God from coming down.
Hiyo ndio inakutesa.
That is what makes you suffer.
Hiyo ndio inasumbua watu.
That is what troubles people.
Masalio ambayo nataka utubu mara mapema, maana Yesu atakuja kama mwizi.
Things that remained that you should repent of very fast. Because Jesus will come like a thief.
Hutajua saa ya kuja kwake Bwana Yesu, ya kuja kwako wewe Mungu kuichukua roho yako.
You want to know the time of the coming of Jesus, of the coming of God to take your soul.
Atatokea kama mwizi, na wewe una masalio hutaki kutubu.
He'll come like a thief. Then you have things that you don't want to repent about.
Una masalio ya uchungu, ya vita, ya uzinifu, ya ulevi na kusumbua.
You have the remnants of hatred, war, of fornication, of alcoholism bothering you.
Na Yesu anakuja na Mungu anakuja.
And Jesus is coming. God is coming.
Saa itafika, hujui ni wakati gani.
Time will come, but you don't know about it.
Utakutwa na masalio na huko kwa miracle unapiga makofi, oh, naenda mbinguni, naenda mbinguni.
You will be found with things that have remained in you. And you are in miracle clapping, I'm going to heaven.
Utaenda mbinguni na masalio yako.
Will you go to heaven with your things that you're still doing?
Kitabu cha Ufunuo.
The book of Revelation, what does it say?
Ufunuo anasemaje? Yaani nimesoma hapo nikasikia maneno mazuri.
I read there and heard very good words.
Yaani kumbe kuna masalio yanayofanya mtu anataka kuacha dhambi, lakini masalio ya dhambi inamfuata.
There are things that remain that make one. He wants to leave sin, but there are things in him that still follow him.
Ndio watu wanasumbuka.
That's why people suffer.
Ufunuo 3
Revelation chapter 3,
mstari mdogo wa 2 na wa 3.
verse 2 to 3.
Katusomee hapo.
Read for us.
Tueleze kinasemaje.
Tell us what it says.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Wewe hebu rudia tena wasikie vizuri.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Be watchful and strengthen the things which remain, that are ready to die, for I have not found your works perfect before God. Remember therefore how you have received and heard. Hold fast and repent. Therefore, if you will not watch, I will come upon you as a thief, and you will not know what hour I will come upon you.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Uwe mtu mwenye kukesha. Uwe mtu mwenye kukesha.
You should be watchful.
Kuna mambo yaliyosalia yanayofanya mwanadamu mema ndio haya, lakini hayaoni.
There are things that remain that make a human being. Good is here, but he doesn't see it.
Yako ndani ya mwanadamu mwenyewe.
It is Someone himself.
Ukeshe ukitubu dhambi, ukeshe ukiungama dhambi, ukeshe ukitafuta ni nini kinachonisumbua, ukeshe
Be watchful, repenting your sins. Be watchful, confessing your sins. Be watchful, seeking what is it that bothers you. Be watchful,
ukiomba ni kitu gani kinachonifanya nisibarikiwe na wengine wanabarikiwa.
praying to know what it is that makes you not to be blessed and others are getting blessed.
Ukaamarishe mambo yaliyosalia,
Perfect things that have remained.
maana kuna mambo yaliyosalia ndani mwako, maana hujui siku ama saa.
Because there are things that have remained in you. Because you don't know the day nor the time.
Usipotubu hujui siku ama saa,
If you don't repent, you don't know the time nor the hour.
maana huyu Yesu ama huyu Mungu atakuja kama mwizi.
Because this Jesus of God will come like a thief.
Saa ya kuja kwako wewe hujui, na wewe uko hapa, injili kisha umeondoka, watu wanakesha wakiungama, wewe ungami.
You don't know the time he'll come to you. And you are here when the gospel is over, you leave. People keep vigil, confessing, and you don't confess.
Mambo yaliyosalia iko ndani ya mtu, anatoka na zake.
The things that remained are in him, but he goes.
Kuna kitu kilichosalia ndani mwako.
There is something that remained in you.
Uzinifu ni kitu kilichosalia, tamaa mbaya ni kitu kilichosalia,
Fornication is what remained. As bad, a wicked spirit is what remained.
uchungu ni kitu kilichosalia.
Bitterness remained.
Ndio ukaona mama watoto kwangu amehubiria ama ameshuhudia akasema, kuna siku alikuwa na uchungu, alikuwa na uchungu na mimi, na mimi nikawa na uchungu na yeye.
That's why my wife said, she testified and said, there's a day she had bitterness. She had bitterness against me. And I was also bitter against her.
Maana kuna mambo yaliyosalia yako ndani mwake na yako ndani mwangu.
Because there are things that had remained. They were in her and they were in me.
Tunapiga makofi, lakini mambo yaliyosalia yako ndani yetu
We clap, but the things that remained are in us of bitterness from our parents.
ya uchungu kutoka kwa wazazi, yakachukua na mpaka ikafika mahala yakaanza kutusumbua.
They emerged until it got to a point they started troubling us.
Tunatembea na mambo yaliyosalia, tunapiga makofi na mambo yaliyosalia.
We walk with things that remained. We clap our hands with things that remained.
Amani hakuna, mambo yaliyosalia yakapoteza mtoto ndani ya tumbo.
There's no peace. Things that remained made her lose a child in the womb.
Hata alikuwa si mmoja, wawili walitoka, watoto wawili wa kiume walikuwa wametoka kwa sababu ya mambo yaliyosalia.
It is not one, they were two. Two boys. They got out. Because of what remained.
Amen.
Amen.
Ningelikuwa na timu ya mpira sasa hivi,
I would have a football team now.
timu Zecharo, tuko pamoja, mmekimbia.
A team. Are we together, Charo?
Haleluya!
Hallelujah.
Timu ya mpira bwana, lakini mambo yaliyosalia yakazuilia watoto wawili wakaondoka,
A team. A football team. But what remained? Hindered two children left.
mimi na mwenzangu.
My partner and I.
Lakini tulipojaliwa tukatubu, tukatengeneza maneno, ndio tukaongeza bonus wakafika 10.
But when we were enabled, we repented and mended things. We were given a bonus and they got to 10.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mambo yaliyosalia yalikuwa yanataka kufunga watoto wetu tusiwazae, tuanze kuteseka.
Things that remained were inhibiting us from getting our children. We start suffering.
Mambo yaliyosalia.
Things that remained.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ndani mwako una nini wewe?
What do you have inside you?
Mbona amani unaikosa?
Why do you miss this peace?
Kuna maneno yaliyosalia.
There are things that remained.
Uko na mkeo hapa mdomoni, lakini moyo aliondoka,
You have your wife on the lips, but in the heart she's not there.
kama vile mimi nilivyokuwepo.
Just the way I was.
Uchungu kanifanya hapa mdomoni nakupenda kama peremende,
Bitterness made me. In the heart I love you like a sweet.
lakini huku moyoni
But in my heart she's not there.
mambo yaliyosalia yaliyonifanya mimi uzuri wa mke wa babangu mdogo, alikuwa anacheka mpaka anaonyesha jino la ndani.
Things that remained that made me to the beauty of my uncle. She would laugh until you see the inner tooth.
Nikasema nikipata mke kama wa baba yangu mdogo basi nitafurahia.
I said, if I get a wife like my uncle's, I will be happy.
Nikachukua mambo yaliyosalia ya uzuri wa mama wa baba yangu mdogo akaingia moyoni.
I took the things that remained, the beauty of my aunt got into my heart.
Mungu akanipa mke mzuri, ndio huyu.
God gave me a beautiful wife, but
Lakini dunia nzima huwezi kupata mke kama baba yako mdogo.
the whole world you can't find a wife like your uncles.
Laana ya mamangu mdogo ikanifuata, masalio ya mama yangu mdogo ndani ya roho yakaniondolea uzuri na mke wangu.
The curse of my aunt followed me. The remains of my aunt in my heart took away the beauty of my wife.
Yananiandama, nataka kumpenda lakini nanizuilia.
I try to love her, but I'm hindered from doing it.
Natafuta tu, maana dhambi inaniambia bado hujapata.
The sin tells me you haven't gotten it.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, ni mimi peke yangu niliyebaki na mambo yaliyosalia?
Am I the only one that remained with issues? That remained?
Yangenikuta wakati ule, yangeninifungia nisimwone Mungu,
If it found me at that time, they would have blocked me from seeing God.
lakini nikajaliwa nikayatengeneza kwa wahubiri, kwa watu wa Mungu, yakatolewa kwa jina la Yesu.
But I was enabled to mend them, to preachers, to God's people. And I was delivered in the name of Jesus.
Ndio leo nina amani mpaka kesho.
That's why I have peace up to tomorrow.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Mambo yaliyosalia yalitufanya tumeishi, tumekaa kama mfuta.
Things that remained, they have made us live like goats.
Dada amekaa amekonda, mimi nami nimekonda, na ndio tunaanza maisha.
She's slender, I'm equally slender. And that's when we are starting life.
Hata mtu anaweza kukaa hapa Akasema sitaki kitambi kama baba yangu.
Can stay here and say, I don't want a pot belly like my father.
Baba yangu. Hebu simama vizuri. Alikataa kitambi baba yangu.
He refused a pot belly.
Anaweza kuwa hajakataa, kumbe ni mambo yaliyosalia.
Maybe he has not refused it, but there are issues that remain.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo yaliyosalia yalinitesa mimi.
Things that remained made me suffer.
Yakanifanya mwili unaisha.
They made me very skinny.
Na dada mwili unaisha.
My body became skinny, but I mended.
Lakini nikatengeneza. Leo nikaletewa kitambi na mke wangu.
Today I have a pot belly.
Ndio nikamwambia baba yangu yule, wewe unakataa kitambi?
I told my father, you are refusing a pot belly?
Akaleta sababu nyingi.
He brought very many excuses.
Oh, kitanifanya nisichangamke.
It will make me not to be cheerful.
Kitanifanya nikifanya hivi kuna kitu kinafanya dudu. Hata kinama hivi.
But that when he bends, he cannot even touch his clothes.
Hata hawezi kuinama hivi. Hata kuna kitu kitamdunga huko.
That there is something that will prick him.
Hapa ni mambo yaliyosalia kaa.
Those are things that remain.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hebu tusomee twende mbele hapa.
Read for us, we proceed.
Mambo yaliyosalia kikaa ndani ya mtu.
When things that remain stay in one, he will have so many calculations.
Hata kwa na mahesabu mengi. Mimi sijachangamka na niko sawa mimi.
I am not active, I am very active.
Nikamwambia maneno yaliyosalia.
Things that remained.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Haleluya!
Hallelujah.
Alipopokea nimeanza kuona kimeanza kuja pole pole.
When he received, I'm seeing it coming. It's coming.
Kinakuja pole pole. Mambo yaliyosalia nina sababu nyingi Bwana.
Things that remained. There are many reasons.
Yalikuwa ndani mwangu mimi, yaliyosalia ikanifanya nikakonda.
It was in me. The things that remained made me skinny because I'm bitter against my partner.
Maana nina uchungu na mwenzangu kwa dhambi ya mama yangu mdogo, kwa uzuri wa mama yangu mdogo, ikasimamishwa dhambi mbele yangu.
Because of the sin of my aunt, the beauty of my aunt. A sin stood before me.
Je, ni mimi peke yangu niliyokuwa na mambo yaliyosalia?
Am I the only one that had things that remained?
Anasema usipotubu hujui saa wala siku.
He says, if you don't repent, you don't know the time of the hour.
Kila siku ni vita na mkeo, kila siku ni vita na mumeo, na unataka baraka uzione.
Every time it's conflict with your wife. Every time conflict with your husband. And you want to see blessings.
Kwani Mungu ni nyanya yako akupe baraka
Is God your grandmother to give you blessings?
ama babu yako?
Or your grandfather?
Yaani una vita tena unataka uone Mungu.
You have war, yet you want to see God.
Ndio?
Yes?
Tuko kama mmenikimbia.
Are we together or you've left me?
Mbona huko sisikii kililili huko nyuma, kuna maneno gani kule nyuma?
What is happening at the back? I'm not hearing anything.
Ama watu wanalala huko nyuma huko.
Or people are sleeping.
Ama na mambo yaliyosalia.
Or there are things that remained.
Fungua sikio usikize maneno ya kukufungua.
Open your ear and listen to what will set you free.
Nimekuja na gari lako, nimekuja na nyumba yako, nimekuja na vitu vyako.
I've come with your vehicle, with your house.
Lakini vinaweza kuzuiliwa na mambo yaliyosalia.
But they can be hindered by the things that remained.
Mambo yaliyosalia siku moja ikanifanya nikaacha chakula changu mimi.
Things that remained one day made me to leave my food.
Nimechukua kanyama kangu.
A very good meat was prepared for me.
Wakati huo nilikuwa na watoto watatu.
That time I had 3 children.
Haya nyama ikapokelewa na ule mkubwa.
Meat was received by the firstborn.
Mama alikuwa na kashughuli zangu huku mjini.
She had some affairs.
Sasa ikawekwa kwenye kabati.
Now it was placed in the cupboard.
Sasa ikifika saa 3, mama analeta sima na kasukuma.
At around 9, my wife brought soup.
Hakuna kafinyango.
There was sukuma and
Mambo yaliyosalia ikaibuka.
things that remained came up.
Nyama iko wapi?
Where is the meat?
Akaniuliza, ulileta saa ngapi?
She asked me, what time did you bring it?
Mtoto akasema, mami iko hapa kwa kabati.
The child said, it's in the cupboard.
Mama akapiga magoti tena, samehe.
She went on her knees, forgive me.
Lakini mambo yaliyosalia ikaniambia nenda kalale.
But things that remained told me, go and sleep.
Haya, akaingia jikoni akapika.
She went to the kitchen and prepared food.
Saa 4:30 ananiambia mboga tayari.
At 10:30, she told me food is ready.
Yaliyosalia ikaniambia mwambie kula peke yako.
Whatever remained told me, tell her to eat by herself.
Kula mwenyewe.
Eat yourself.
Tena hiyo mambo yaliyosalia ina kiburi.
The things that remain have a lot of pride.
Kula mwenyewe.
Eat by yourself.
Alitwanga sima huyu Myahudi wangu huyu.
She ate this food of mine.
Sasa kulala.
Now sleeping, you know things that remained?
Wajua mambo yaliyosalia yakifika, hakuna usiku wa heshima kwa Adamu na Hawa.
When they come, there is no honor of Adam and Eve.
Kama vile Mungu alivyosema Adamu na Hawa walikuwa uchi wote wawili.
As God said, Adam and Eve, they were both naked.
Sasa mambo yaliyosalia ikaniambia lala na nguo zako vile ulivyotoka.
Now, what remained? Told me, sleep with all your clothes.
Haya, na dada naye akaja akalala na zake.
And she also slept with hers.
Mambo yaliyosalia imepata nafasi.
Things that remained had gotten a chance.
Saa 7 za usiku usingizi umeisha.
At one, sleep vanished.
Mimi kama panya.
You were yawning like rats.
Sasa naangalia huyu mwenzangu naye anagoroma, maana amekula vizuri.
She was snoring because she had eaten well.
Mambo yaliyosalia ikaniambia usimwamshe.
Things that remained told me not to wake her up because you'll be a fool.
Maana utakuwa mjinga. Naamka kitandani kwangu kama mchawi.
I got out of the bed like a lizard and looked at her.
Na kumwangalia mwenzangu. Haya, nikaenda kule sitting room.
I went to the sitting room.
Natafuta kiribiti sikioni.
I was looking for a matchbox. I couldn't see it.
Mambo yaliyosalia inaniambia usiulize, usimwamshe.
Things that remained were telling me, don't wake her up, don't ask her.
Lakini sijui kisahani kaanguka chini paka.
A plate fell.
Akasema wewe panya atakula mboga zangu.
She said, a cat will eat my relish.
Maana yuko kwa usingizi anaona ni panya.
She thought it was a rat.
Kumbe ni mwandugu wa kwake.
It was her husband.
Ana mambo iliyosalia.
He has things that remained.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaamka pole pole.
She woke up.
Mimi nami niko hapa nyumbani kwangu naangalia kiribiti sikioni.
I was also looking for a matchbox. I couldn't see it.
Mambo yaliyosalia nilimwambia lala na kiribiti tena funga hapa.
Things that remained told her, put it in the pocket, sleep with it.
Akafunga na leso akalala yeye mwenyewe.
She slept with it in the pocket.
Na mimi nina mambo yaliyosalia.
And I also had things that remained.
Akaangalia mwandugu kwa njaa.
She looked at me, I was hungry.
Kidogo naona anafungua kiribiti hapa.
She removed the matchbox.
Haya, hii mambo yaliyosalia singelifanya nilale njaa.
Things that remained would have made me sleep hungry.
Akanichemshia.
She warmed the food, gave me the food I ate.
Haya, akanipa chakula nikala. Naona alikuwa anataka kupima aone kwamba niko namna gani.
She wanted to test how I was.
Akaniwekea mboga kidogo.
She served me very little relish.
Nikakula kasima, mboga imeisha, sima imebaki.
I ate ugali. I didn't have relish.
Akaniuliza nikuongezee.
She asked whether she could give me a second helping.
Mambo yaliyosalia ina kiburi.
Things that remained have pride.
Ongezewa.
And
Amen.
amen.
Nyinyi wale
You brothers,
nikaongezewa bwana.
I was given a second helping.
Nikala nikashiba ngwi na saa 8:30 tukaenda kulala.
I ate to my fill. Then we went to sleep.
Mambo yaliyosalia inaniambia angalia Samaria.
What remained told me, face the other side.
Yeye naye anaangalia, maana yeye ile dhambi imetoka ndani mwake.
She's also looking because the sin has left her.
Lakini mimi nina kiburi.
But I have pride.
Mambo yaliyosalia nanitaka.
Things that remained, don't touch me.
Haya. Mambo yaliyosalia inasema usiniguse.
Things that remained, say, don't touch me.
Lakini nikaguswa mpaka ikatoka pepo.
But the demon left me.
Amen.
Amen.
Usingizi ukaisha.
The sleep vanished.
Baraka zikaendelea.
Blessings proceeded.
Mungu acha atukuzwe.
Let God be glorified.
Leo tuna amani.
Today we have peace.
Haleluya. Wewe mkikosana unaenda kula hotelini.
Hallelujah. When you disagree, you go and eat in the hotel.
Kwa chakula cha mama ni kibaya, si kizuri.
The food prepared by my wife is not tasty.
Na wewe dada unaangalia Samaria, maana nao umekasirika.
And you face Samaria because you're also annoyed.
Alinitoa pepo mpaka nikatoka pepo.
She made me overcome that devil.
Naweza kupeleka gari Chuda.
I can take the vehicle to Chuda.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Sasa atashangaa anasema huyu mwinjilisti naye. Ni injili hapa inaendelea.
Evangelist, evangelist.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani ujipe mwenyewe.
You give yourself joy.
Tusomeshe.
Read for us.
Mambo inasemaje hapa?
What does it say?
Unaweza kuwa na mambo, kuna mambo iliyosalia hapa.
You could be having things that remained.
Naja pole pole tu mpaka utoke toke.
I am coming slowly.
Tusomee.
Read for us.
Uwe mwenye kukesha,
Uwe mwenye kukesha.
Be watchful.
Haya, what? Keep quiet. Haya, endelea.
uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayetaka kufa. Maana sikuona matendo yako yamekamilika mbele za Mungu wangu.
mbele za Mungu wangu.
Tulia hapo basi, tulia hapo kwa Myahudi.
Basi
Amen. Mambo yaliyokufa mimi mtambo. Haleluya! Yaani kuna kitu kama hakijakufa ndani mwako, utasumbuka, utahangaika. Haleluya! Unajua pepo anajua nimemkanyaga mwenyewe na haniwezi mimi. Utafsiri hata kama una akili.
Stepped on him, but he can't manage me.
Si siku moja ulisema ulihubiri kula wewe. Mbona utafsiri? Ah, ulifundisha.
Enough, Pastor.
Amen.
Amen.
Malokasi. Amen.
Lakini unayo kitu kinainuka inuka kijakufa.
But you have it, it's not dead.
Ukiona mwanamke unasikia kitu kinainuka,
When you see a woman, something comes up.
kinatingishika mwili, kinatingishika mwili wako, maana dhambi haijakufa.
It is shaken in your body. Because the sin has not died.
Haleluya!
Hallelujah.
Hujui saa, mkikosana kidogo kitu kinainuka,
You don't know the time. When you disagree, something comes up.
wataka kupigana na mwenzako.
You want to fight with your partner.
Kuna kitu ambacho kinastahili kifo,
There is something that should die.
ndio utaonana na Mungu.
That's when you will meet with God.
Kuna kitu ndani mwako kinazuilia wewe kupata kazi, ni mpaka kife kile kitu.
There is something in you that hinders you from getting a job. It must die.
Kuna uongo uko ndani mwako, haujakufa.
There is deception in you. It hasn't died.
Kuna chuki ziko ndani mwako, hazijakufa, zinainuka wakati unataka kupata mema yako, zinatangulia mbele yako, zinakufungia mema yako.
There is bitterness in you. There is hatred. It has not died. They come up when you want to get your goods. They go ahead of you. They block you from getting your goods.
Ukitaka kufaulu ni mpaka kife kile kitu kinakusumbua.
If you want to succeed, whatever bothers you must die first.
Kilipokufa kile kitu, nikaona Mungu ananijalia na nanona na mwenzangu, maana kile kitu kilichokuwa kinatufanya tusinone kilikuwa kiko hai, hakijakufa.
When it dies, when it died, I saw myself and my partner becoming healthy. Because it was making us not to be healthy. It was still alive, it had not died.
Kulikuwa kuna uchungu haujakufa,
There was bitterness that had not died.
unainuka kila dakika, kila saa.
It would come up every time.
Lakini kilipokufa, hata nikiitwa mbwa mimi niko sawa, hakuna siku nitafanya.
But when it died, even if I'm called a dog, I'm okay. There is no day I will.
Lakini una uchungu, hata ukiitwa wewe ni mjinga,
You have bitterness when you're called, when you're told you are full.
unasema mimi huyu mume anakupa discipline.
You say, I'm disciplining this husband.
Kwa nini ameniita mbwa?
Why has he called me a dog?
Hata akija jioni na hasira, maana bado kile kitu hakijakufa.
When he comes in the evening, you are angry. Because that thing has not died.
Lakini kikifa kitu kibaya kile, hata ukipigwa kofi utaregea,
But when that bad thing dies, even if you are slapped, you won't slap back.
maana kuna kitu kilichokufa.
Because there's something that died.
Utaona Mungu akifanya kazi.
You will see God working.
Hebu endelea, endelea Myahudi.
Proceed.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Saa haitajulikana.
You won't know the time.
Wewe unasema nitatubu kesho.
You are saying, I'll repent tomorrow.
Wajua saa ya kuja kwake Yesu?
Do you know the time for the coming of Jesus?
Saa ya kuja kwako, unajua kwako kuja kwake Mungu?
Do you know his time for you?
Oh, mimi mpaka mwaka ujao.
Until next year.
Mimi wacha niponde ponde mali kwanza.
Let me enjoy my wealth.
Saa ya mwenyewe unajua.
Do you know his time?
Wajivunia umekula vizuri, unakula kila kitu, mwili uko sawa sawa, basi ukiona mwanamke mrefu ni wako, ukiona mfupi ni wako.
You brag that you've eaten well, you eat everything, your body is okay. When you see a tall woman, she's yours. When you see a short one, she's yours.
Bado kuna kitu kinainuka inuka hakijakufa, kinatakikana kife leo.
There is something that comes up, it hasn't died. It should die today.
Mungu afanye kazi.
God work, for God to work.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kinahitajika kife leo, maana kimekufungia baraka.
It should die today because it has blocked you from getting blessings.
Mambo yaliyosalia iko ndani mwako, unayajua, unatembea nayo, yanakuzuilia kuona mhubiri na kutengeneza maisha yako.
Things that remain are in you. You know them, you walk with them. They hinder you from seeing the preacher and mend your life.
Utamwonaje Mungu?
How will you see God?
Na kuna kitu kinachokuzuilia, na kuna kitu kinachokuzuilia kilichosalia.
And there's something that hinders you. And there is something that hinders you, that remains.
Ulipokea kweli, ulisikia kweli, lakini bado kuna kitu.
You received for sure, you heard, but still there is something.
Natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana, na Yesu akija anikute tayari, na Yesu akija anikute tayari. Natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza mimi maisha yangu na Bwana, na Yesu akija anikute tayari. Wagalatia, wewe watengeneza maisha yako na nani?
Galatians. Who do you mend your life with?
Watu wanatengeneza, wanakesha wakitengeneza, lakini wewe unatengeneza na nani?
People are watchful mending. But who do you mend with?
Ndio maana unasumbuka, unahangaika.
That's why you suffer and are troubled.
Galatia
Galatians chapter 6,
6:3-6.
3 to 6.
Mungu yupo.
God is there.
Unapojisifu, jisifu mambo unayoyafanya.
When you praise yourself, praise yourself on things that you do.
Usijisifu bure kwa sababu ya wengineo.
Don't boast because of others.
Jisifu ukijua kwamba mimi nami niko
Boast knowing that As His Excellency has testified, let's put up the house of the preacher.
Tujenge nyumba ya mhubiri. Tushikane mkono.
Let's hold one another's hand.
Wakatuletea mfuko 30.
Brought us 30 bags,
Na bado tuko tunahitaji mchanga na kokoto
and we still need sand and ballast and iron bars.
na fuma. Amen.
Amen.
Tushirikiane tuwe pamoja.
Let's cooperate and be one.
Mambo yanazidi kuwa sawa.
Things are becoming better.
Niliwaambia kazi ikianza hii haitakoma.
I told you when the work starts, it won't stop.
Wewe unajisifia nini?
What do you boast of?
Tangu kazi ianze wewe umehusika na nini?
From the time the work started, how have you involved yourself?
Uko kando kando, uko kando kando.
You are just by the side.
Watu wako hapa wameleta nguvu zao.
People have brought their strength here, but you are just roaming in the streets.
Wewe huna kazi, unazunguka mtaani. Hutaki kuja kwa kazi ya Mungu.
You don't want to come for the work of God.
Ndio unatafuta kazi huioni.
That's why you look for a job, but you don't see it.
Maana kuna kitu ndani mwako hakijakufa.
Because there's something in you that has not died.
Kama ninafanya utumishi wa bure.
I am just working for free.
Oh, nimefanya nimebarikiwa nini?
I have done it. What have I been blessed with?
Kuna kitu kinakufungia.
There is something that is hindering you, and it must die for you to bring your unity.
Na ni mpaka kitu ndio utaleta umoja wako. Sivyo hivyo utakuwa masikini wewe. Sivyo hivyo utakuwa masikini.
Many will be poor.
Utatafuta pesa utaiona.
You will look for money, but you won't get it.
Maana mahala pa kubarikiwa umepawacha.
Because you have left the place for you to get blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nashukuru kwa wale ambao wamejitolea.
I'm grateful because of those who volunteered.
Hata na wale mafundi wamejitolea.
Even the masons have volunteered.
Mwa yuko wapi? Anaitwa Mwa. Yule ambaye anafanya shutters. Mtemi. Ama leo hajakuja.
Where is Mtemi?
Wezi Mtemi. Mtemi leo hajakuja bwana.
Mtemi has not come today.
Amen.
Amen.
Naye amejitolea.
He has really sacrificed.
Kila ndugu Samuel hawa, mama zangu wapendwa hawa wamejitolea.
Brother Samuel, my mother's beloved ones, they have sacrificed.
Nilimwambia kwa Samuel, hiyo kazi inaisha na upate mche.
I told Samuel, the work will be completed and you get a wife.
Wewe
Amen.
afunganishwa, ambiwe, je, utakubali kwenda? Sijui ndio hiyo siku atapatiwa mtangazo.
He waits and is asked, do you accept to go with her?
Maana ni karani ametufanyia kazi kubwa, lakini kuna mambo yaliyosalia ndani mwake.
Because he has done a great job for us. But there are things that have remained in him.
Yale yaliyosalia ndio inakuzuilia kuoa.
What is remaining is what is stopping you from marrying.
Yakitoka atapata bibi, maana mpaka yatoke, mpaka yatoke.
When it gets out, he'll get a wife. Because it get out.
Mimi nilikuwa na mambo yaliyosalia.
I had things that had remained.
Ni kijana napiga makofi pale pale Mlangeni na naimba, lakini nina mambo yaliyosalia hayajakufa.
I was a young man clapping at Mlamenyi, singing. But I have things that have remained. They have not died.
Nikawa na mke anaitwa Rekisoni,
I had a wife known as Rexona.
kwa sababu ya mambo yaliyosalia yalikuwa hayajakufa.
Because of what remained, they had not died.
Nikawa na mke ambaye hanipigii pasi, hanioshei nguo, hanichekelei, lakini nikiwa bafu na maliza kazi zote.
I had a wife who would not iron for me, would not wash clothes or laugh at me. But when I'm in the bathroom, I'm done with masturbation.
Anaitwa Rekisona.
She's called Rexona.
Nasikia kwa vijana, anaitwa Rekisona.
Have you heard? She's called Rexona.
Akanifungia mambo mengi.
He stopped me from getting many things.
Nikatumia mwanamke wa kwanza akanikataa, maana kuna mambo yalikuwa haijakufa.
I engaged the first woman, she refused me because there are things that had not died.
Wa pili akanikataa, watatu akakubali miezi 4, akasema mama ameniambia niende college.
The second rejected me. The third accepted for 4 months. Then she said her mom had told her to go to college.
Maana kuna kitu hakijakufa kinainuka kinazuilia kupata mke mwema.
Because there's something that has not died. It comes up and stops me from getting a good wife.
Niko nacho hapa na kanacho.
I have it.
Wow. Injili ikapita.
The gospel was preached.
Maisha kwa mko hapa lakini mlioa kitambo.
You could be here, but you married long time ago.
Maisha kwa mko hapa lakini mliolewa kitambo.
You could be here, but you got married long time ago.
Je, unataka uoe ama uolewe?
You want to get married or marry?
Mke wako ni upi?
Who is your wife?
Nikaona Rekisona amesimama mbele.
I saw Rexona standing before me.
Nikampeleka kwa mhubiri.
I took her to the preacher.
Akauawa huyo Rekisona.
She was killed.
Akawa tena hainuki tena.
She could not rise again.
Nikaenda Disemba moja kule Mariakani.
I went to one December to Mariakani
Wow. Nikaangalia wanakwaya kwa ile clip.
and looked at the choir members singing.
Wanaimba. Mke wangu alikuwa anaimba. Piga kelele.
My wife was singing, Piga Kelele.
Kelele usiwache. Nikasema, hey.
I said,
Nikaangalia nikaona mtu mweupe amepita kwa.
I looked at her, I saw very fair complexion.
Mungu akaniambia jaribu pale.
God told me, try there.
Walipomaliza pale, nikamwambia mwanakwaya mmoja, yule amechukuliwa yule.
When they finished singing, I told one choir member, that one, has she been betrothed?
Yule hajachukuliwa.
She hasn't.
Akasema anaimba nani?
What is her name?
Nikaambiwa.
I was told.
Wakati huo nilikuwa na serve watu maji pale.
That time I was serving people with water.
Nikamwambia yule ndugu, nataka walete wawili waje na chupa zao Sauti.
I told that brother, I want you to bring two sisters. They They come with their bottles, I give them water.
Nataka nisikie ka sauti.
I want to hear the voice.
Basi wakaja wawili bwana.
Two of them came.
Haya, nikawapa na kamati.
I gave them water.
Nikamuuliza, unaitwa nani?
I asked, what is your name?
Naitwa Christmas Patience.
I'm called Christmas Patience.
Oh, sauti nimeisikia.
Okay. I have heard the voice.
Ya ule mwingine sikuisikia mpaka leo.
I did not hear the other ones.
Maana nilikuwa nataka ya Christmas Patience.
Because I wanted that one for Christmas Patience.
Sasa nitafute ingine ya nini tena?
Now, what should I look for?
Ah, nikatosheka.
I was contented.
Nikachora, nikachora.
I did the write-up.
Kwa sababu yule mtu alikufa.
Because that person died,
Ah, akanijibu akaniambia tuendelee.
she said, let's move on.
Nikasema morika shakatara. Haleluya!
Hallelujah.
Mambo yaliyosalia yalipoondoka, fitina zikaingia.
Things that remained, when they got out,
Fitina zikaingia.
this one came up.
Hey, wewe huyu ni ka aeroplane. Nilikuwa naitwa ka aeroplane.
This one is an aeroplane.
Maana nilikuwa slim.
Because I was so slim.
Akasema ni ka aeroplane.
He said it's an aeroplane.
Kako vipi? Mimi nimesikia hapo ni sawa.
I felt it's okay.
Nikaandika barua nikamwambia, lakini dada, wewe unaweza kuja kulala chini maana sina hata mattress.
I wrote a letter and said, sister, you can come and sleep on the floor. I don't even have a mattress.
Akaniambia naamini Mungu wa mwanzilishi sitalala chini.
I believe God of the founder, I will not sleep on the floor.
Na kama nitalala chini, kwani nitalala peke yangu?
And if I sleep on the floor, will I sleep there alone?
Sitalala na wewe chini.
Will both of us sleep on the floor?
Nikasema hapa nimekubalika.
I said I've been accepted here.
Maisha ikaendelea.
Life moved on.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka leo niko na yeye.
Up to today, I have her.
Mambo yaliyosalia ndio yanakusumbua wewe.
Things that remain are the ones troubling you.
Umeoa mke huna amani, una mambo yaliyosalia hayajakufa.
You have married a wife, you have no peace because you have things that remain. They haven't died.
Tusomee Wagalatia
Read for us the book of Galatians,
6:3 mpaka 6.
chapter 6, 3 to 6.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mtu akijiona kwamba yeye ni kitu na si kitu, ajidanganya nafsi yake yeye mwenyewe.
One sees himself as something and is nothing. He deceives his own soul.
Maana kila mtu atabeba furushi lake.
Because everyone will carry his own load.
Kila mtu na aipime kazi yake, si kujisifu kwa sababu ya mwingine.
Everyone should measure his own works, not bragging because of someone else.
Waweza kukaa hapa akasema tuwajenga ghorofa, ajenga nyumba ya ghorofa, wajisifu lakini hauko,
You can stay here and say we are putting up a story building. We are putting up a story building. You are boasting, but you are not part of it.
hakuna hata msaada umeleta, lakini unajisifu hapo moyoni mwako.
There is no aid you've brought, but you are boasting in your heart.
Lakini kinasema kila mtu atabeba furushi.
But it says everyone will carry his own load.
Kazi tunayoifanya hapa, kila mtu atachukua furushi lake.
The work we do here, everyone will take his own load.
Ikiwa ni baraka, furushi la baraka utaliona.
If blessings, you will get it.
Usijisifie bure, jisifie kweli.
Don't boast for nothing. Boast for truth.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
A
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
disciple should involve his teacher in all the good.
Mbona wewe hujashirikisha?
Why haven't you shared with?
Mengine unayaficha moyoni, hauneni yale yote.
There are things you hide in your heart. You don't speak everything.
Hata unapokuja kuungama, ambayo kile kitu ambacho kinakusumbua kife,
Even when you come to confess that for whatever disturbs you to die, you hide, you don't speak openly.
unakificha, hukineni wazi. Haya, furushi nalo linakuja.
The Lord is also coming.
Wataka furushi la baraka liko, wataka furushi la umaskini liko.
You want the Lord of blessings is coming. The Lord of poverty is there.
Mwanafunzi, hizi kazi zinaongozwa na Roho,
A disciple. These works are led by the Spirit, not the mind.
si akili. Hauna kazi, hauna pesa, leta nguvu yako.
You've no work, you have no money, bring your energy.
Tunahangaika saa nyingine hata nashangaa mafundi hapa, kuna mafundi hapa ambaye wako wengi hapa, na hao mafundi wote wana kazi.
Don't we have builders here? Are all of them at work?
Hao mafundi wote, mafundi wasimame waanzie leo.
All those builders, may they stand? Can they stand?
Mimi nataka mbarikiwe mafundi, na maana hamna nyumba na kazi ya nyumba, mpate nyumba hii imepotea.
I want you to be blessed. You masons, you don't have a house and there is work.
Naomba mafundi wote wasimame.
May all of them rise.
Mafundi, mafundi wasimame.
If you're a builder, rise. May all the builders rise.
Usiniambie fundi ni mmoja hapa.
Don't tell me it's only one.
Mimi nasema mafundi wasimame.
I'm saying all the builders to stand.
Hamtaki kujenga nyumba hii.
Don't you want to construct a house?
Nasema mafundi wasimame.
I'm saying builders to stand.
Hakuna mafundi.
There are no builders.
Haya, fundi njoo hapa mbele. Kuja mbele.
Come forward.
Kama kuna fundi aje.
Mama yetu simama na tukaeni hapa.
If there's a builder, come.
Hakuna mafundi.
Are there no builders among us?
Mnakataa mazuri eh?
You are refusing good.
Mafundi wajitokezee.
Let them come.
Sasa wewe kwa kupiga mkwaju wewe. Nataka upate mke alafu unajiweka.
I want you to get a wife.
Yaani hakuna mafundi hapa mira.
There are no builders in Miracle.
Wameisha.
Are they over?
Mara ya kwanza nataka mafundi.
I want builders.
Mara ya pili nataka mafundi.
The second time I want builders.
Mtu ameona. Mara ya kwanza nataka mafundi.
First time I want builders.
Mara ya pili nataka mafundi.
The second time I want builders.
Mara ya tatu nataka mafundi.
The third time.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Haya, niko hapa.
I am here.
Yule fundi ambaye anajua, mimi nataka niwatoe pepo.
The builder that I know
Hajakuja kazini na hana kazi kule aliko mkono.
has not come and he has no job. Let him raise his hand.
Yote mko na kazi.
All of you have work.
Yule fundi ambaye anajua hana kazi na anataka kazi, kuanzia kesho kuendelea anataka kazi, si mpaka aje hapa na hajakuja kazini.
The builder that knows he has no job and he wants a job. From tomorrow henceforth, he wants a job. And he has not come to work.
Nyote mko kazini hapa.
Are all of you at work?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uko kazini.
Are you at work?
Na wewe kila siku,
Every day?
zile siku ambazo huko mafundi wakizunguka zunguka tu hapa.
The days you're not there?
Maana hapa nimeona moja, mbili, tatu, nne.
I've seen 4.
Haya, sasa nyinyi watu wawili, wewe kila siku uko busy, hakuna siku ambayo uko free.
Every day you are busy. There's no day you are free.
Eh? Oh, na wewe mimi nataka nikupe kazi permanent, mbona
I want to give you a permanent job.
sema kweli? Eh?
Go back.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Hebu tusomee.
Read for us.
Inasemaje?
What does it say?
Usitoke kanisa ukasema mhubiri ni mkali. Wewe tulia.
Don't leave the church and say the pastor is harsh.
Utajenga nyumba.
You will put up a house.
Tusomee.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu,
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu
ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake.
ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
katika mema yote.
Tupigie Bwana makofi. Nilienda Lodwar, kulikuwa kuna mafundi wanne.
I went to Lodwar. We had 4 builders.
Amen.
Amen.
Basi nikawaita kama vile tunawaita.
I called them the way I've called these ones.
Wengine wakasema huyu pastor, wakanichukia.
Some said, this pastor, they hated me.
Mwingine mmoja Mungu akamjalia kaja akatengeneza maneno yake.
God enabled one to come and mend his affairs.
Anasema, pastor, nimefanya kazi lakini pesa zinaenda huku na huku.
He said, Pastor, I've worked, but I don't see money.
Basi nikawa kile kilichokuwa ndani mwake.
Whatever was in him,
Maana yeye alisema siwezi fanya kazi ya Mungu mpaka nilipwe.
because he said he cannot do the work of God until he's paid.
Sasa kukawa kuna masalio ya kulipwa ndani mwake.
Now there were remains of being paid in him.
Watu wanapambana, lakini yeye ana masalio ya kulipwa.
People struggle, but he has the remains.
Yalimfungia mambo mengi.
They blocked him from getting many things.
Nilipoua kile kilichosalia, yule ndugu mpaka sasa hivi alipata ploti akajenga nyumba yake.
When I killed what had remained, that brother got a plot and put up his own house.
Anakaa mahali pake mwenyewe.
He stayed at her own place.
Maana kilichosalia kikikaa ndani ya mama, ndani ya mzee, kinaleta umaskini.
Because what remained, if it's in the husband or wife, it brings poverty.
Ndio watu wanaweza kuendelea na kazi hapa.
That's why people can continue with work.
Mtu anatafuta vibarua, anashinda ndani ya nyumba na mkewe, ama labda mkewe ndiye atakuja, yeye anabaki huko.
Somebody looks for casual jobs. He stays in the house with the wife. The wife can come, but he remains there.
Hata anaweza kuambia na mkewe uende kazini, ama ambiwa na mandugu uende kazini.
He's told by the wife, why can't you go and work? He's told by the fellow brothers, why can't you go and work?
Lakini kilichosalia kama bado hakijakufa,
But what remained, if it's still there,
hiyo ni kama gari imepata pancha, unaisukuma na gear.
it's like a vehicle that You are pushing it and it's on handbrake.
Hiyo gari itaenda, mheshimiwa?
Will the vehicle move?
Kama ile yako ikiwa hata uifanye hivi,
Even if you push it.
hata ya saa yenyewe haitaenda.
Even Sahas, it won't move.
Ni mpaka uifanye mba kile kitu kife ndio uweke gia iende.
It must die first for you to ignite it.
Sasa waweza kukaa na kitu ambacho kinakufungia baraka zako na wewe hujui.
You can stay with something that blocks your blessings, but you do not know.
Na mhubiri amekuja na mema yenu.
And the preachers come with your good.
Ujisifu lakini si kwa mwingine.
Boast not because of another.
Au kanisa letu tunaona watu wanaokoka, wewe unaokoka?
People are getting saved in our church. Are you saved?
Wewe unaokoka, Myahudi?
Do you get saved, you Jew?
Yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko pamoja hapo nyuma.
Are we together?
Nasema tena, niko hapo hapo.
I am there.
Kuna maneno hayajakufa hapo.
There are things that have not died.
Inazuia watu wasione Mungu.
It hinders people from seeing God.
Haya, soma soma.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mengine ushirikishi?
Why don't you involve your teacher in other things?
Watu wanashirikisha umaskini wao hapa.
People bring their poverty.
Hii nyumba haitaenda na Pastor Darius.
This house will not go with Pastor Darius.
Nilijenga Lodwar nikafika mahala nikaondolewa.
I constructed in Lodwar, then I left at some point.
Ghorofa kubwa kuliko hata hii.
A story building bigger than this.
Hata hapa labda nitajenga nimalizie. Wengine waheshimiwa waje wakae.
I will construct and other honorables will come and stay here because I'm a messenger.
Maana mimi ni mtumwa, mimi ni mtumwa. Mtumwa anaweza kumenyana na shida zote zile zilizoko hapo.
A messenger can wrestle with any problems that are there.
Akishamaliza vita anatuma kwa vita vingine.
Once he's done with wrestling, he's sent to other conflicts because he has brought peace.
Maana ametuliza kile kitu. Risasi
There are bullets here and there.
adui ametulia, nchi imetulia, wacha tupeleke kwingine.
Enemies are quiet. The country is quiet. Let's take someone else there.
Kuna vita mahala pengine tena.
There is conflict at another place.
Haleluya!
Hallelujah.
Kaonekana kuna vita kwa Kamkunji hapo.
There was conflict of Kamkunjis there.
Vinazuilia watu wasimwone Mungu.
They stopped people from seeing God.
Haleluya!
Hallelujah.
Risasi zikatoka hapo.
Bullets left.
Kamkunji kafa.
Those gatherings were done away with.
Leo utumwa bado umesimama mbele yao. Haleluya!
Hallelujah.
Baba yangu umepumzika ama hujapumzika?
Father, have you rested or not?
Umepumzika? Wow. Ni kama gari imetobolewa panja, sasa tunaisukuma.
It's like a vehicle with a puncture.
Mhubiri wetu atakula nini?
We are now. What will the preacher eat?
Sipeni mlango hapa, huyu mama sitoke, huyu na ndugu sitoke.
Close the door so that they don't leave.
Mnasukuma. Nyie mlikoseka, lakini sasa mshukuru.
You went astray, but now thank God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hata kina mheshimiwa sawa wanasukumwa.
Even the Honorable Saha is pushed.
Nao wako hapa na mkono wa Wayahudi wanasema ya hawezi kukataa.
They cannot refuse.
Nyinyi wazee, Kamkunji yenu hii nashukuru ilikufa hii.
You elders, I am happy that your gatherings died.
Sasa tazameni mlikupa baraka.
Now look at the one with blessings.
Baba yangu.
My father.
Tuko pamoja. Haleluya.
Hallelujah.
Wamama tuko.
Are we there with you?
Hawa mama hawa ndio wanalisha watu hawa.
These ladies are the ones who feed people.
Hao wanaweza kushinda.
Can they be defeated?
Walikuwa hawaongozwi kiroho.
They were not being led by the Spirit.
Hata mama mmoja wawili wanalisha mhubiri.
Even one or two can feed the preacher.
Ndugu mmoja analisha mhubiri.
Even one brother can feed the preacher.
Mimi nami napenda wageni.
I also like visitors.
Tangu Kamkunji kufe, wahubiri wangu tunakula samaki na manyama kuendelea.
From the time the gatherings died, my preachers eat meat and fish continuously.
Kila siku, sio siku moja. Kila siku.
Every day.
Wako hapa Engineer Duncan, Pastor Duncan, Pastor Mbogo na wengine tunakula vizuri.
The engineer Duncan, Pastor Bobo, and others, we eat very well.
Wow. Kamkunji ilikufa.
The gatherings died.
Sasa Yesu anatawala.
Now Jesus is ruling.
Mwendelee hivyo hivyo.
Continue like that.
Na mwe watu wazima msimamie.
And you should be grown ups and take charge.
Hata nikiondoka pasibadilike maneno hapa nilikuwa.
Even if I leave, things should not change.
Mkamwacha Yesu peke yake mkaenda kwenu.
You leave Jesus alone and go back to your homes.
Twende Yohana hapo.
Let's go to the book of John.
Yohana 16:29 mpaka 27.
John 16.
Yesu yu mbele tafuata.
Yesu yu mbele, nafuata njia yangu ngumu, lakini nitafika. Yeah. Mtafsiri, Yesu yuko mbele ama yuko nyuma? Oh, yuko mbele. Haya. 16:29 mpaka 33. Yohana. Mungu yuko anatenda maajabu.
God is there. He's doing amazing things.
Naomba tusomee.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami.
Endelea.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Wanafunzi wanatembea na Bwana Yesu.
The disciples are moving with the Lord Jesus.
Wanaona miujiza na ishara zinazofanyika.
They see miracles and signs taking place.
Mambo makubwa yanatendeka, lakini hawaamini yuko pamoja na Mungu.
Great things are taking place. But they don't believe that he's together with God. He preached to them
Aliwahubiria akitumia mfano na mithali, lakini ikafika mahali Roho wa Mungu akanena waziwazi.
using parables and proverbs. But time came, the Spirit of God spoke plainly.
Ikabidi wanafunzi wakatambua, wakasema sasa anasema waziwazi, wala haneni kwa mithali tena,
They had to recognize. They said now he's speaking plainly. He doesn't use figures of speech anymore.
hata hakuna neno tena la kuulizwa.
There is nothing we can ask.
Amen.
Amen.
Sasa tumesadiki kwamba ametokana kwa Mungu.
Now we have believed that he's from God.
Akawauliza, mmesadiki sasa?
He asked them, do you now believe?
Sasa nawaambieni, siku inakuja na imekuja tayari, kwamba mtatawanyika, kila mtu aende kwao kwao, na kuniacha mimi Yesu peke yangu.
Now I tell you, a day is coming, and it has already come, that will be scattered, and everyone will go to his own home, and leave me, Jesus, alone.
Lakini mimi si peke yangu, mimi ni pamoja na Baba, ni pamoja na Mungu.
But I am not alone. I'm together with my Father. I'm together with God.
Amen.
Amen.
Ulimwenguni kuna dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeshinda ulimwengu.
In the world there are tribulations, but cheer up, because I've overcome the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani kitu ambacho hakijakufa, Yesu atatenda ishara, lakini hutaamini.
What has not died, Jesus will make a sign, but you will not believe.
Mhubiri atakwambia ukweli, lakini hutaamini.
The preacher will tell you the truth, but you won't believe.
Ni mpaka weke lako, maana kuna kitu hakijakufa.
You must put there your own, because there's something that has not died.
Utaona ishara kubwa kama vile mheshimiwa ameziona na anaendelea kuziona, lakini asipojaribu kuamini ataweka lake pale, lakini akiamini ataona makubwa ya ajabu, kujua kwamba huyu ni mtu wa Mungu.
You will see a great sign, just the way the Excellency has seen it and is continuing to see. But if he's not enabled to believe, he will add his own thing. But if he believes, he will see amazing things to show that this is a man of God.
Mtumishi wa Mungu Ishmael Masongo Rimba amemtuma mhubiri mtu wa Mungu.
The servant of God, Ishmael Mazongo Rimba, has sent the preacher, the man of God.
Haleluya! Na kwa kuamini kwake ndio unaona maajabu na ishara zinaanza kumtendekea.
Hallelujah. And because of his believing, that's why you see the signs and miracles taking place.
Mambo makubwa yameanza kufanyika kwake kwa kuamini hili.
Great things are happening to him because of believing this.
Juzi nikamwambia, wewe ndio umekuwa wa kwanza sasa, kama yule Farao alipotabiriwa ndoto yake akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu?
The other day I told him, you are now the first as Pharaoh. When his dream was interpreted for him, he said, where do we get somebody with the Spirit of God like this?
Akatoa pete lake, akatoa ninio mavazi yake na viatu, kisha akachukua gari lake la pili akasema, huyu mtu wa Mungu
He removed his ring, he removed his garments and clothes. Then he took his second chariot and said, let him be used by the man of God.
atembee na ile gari langu hili.
Let him use my chariot.
Akamweka kwenye kampuni yake.
He placed him in his company.
Nikamwambia makubwa yanakuja sasa hivi.
I told him, great things are coming.
Haleluya! Sema kwa moyo wake.
Hallelujah. In his heart,
Akasema hii gari sitakupa hii.
he said, I'll not give you the vehicle as it is, I'll fuel it.
Taijaza mafuta. Alafu ile ingine niishughulikie.
Then I take care of the other one.
Maana nasikia hivyo.
Because he feels so.
Sikumwambia yeye mwenyewe, Mungu ndiye alimwambia.
I did not tell him, it's God who spoke with him.
Sikumwambia nipe gari.
I did not tell him to give me a vehicle.
Yeye mwenyewe alisikia huyu ni mtu tofauti.
He's the one who felt this is a different man.
Nataka aende kiheshima.
I want him to travel honorably.
Nimepigiwa saluti naye atapigiwa saluti nyingi.
I received the salute, he also saluted
Atapigiwa saluti nyingi za mafanikio hapa duniani, saluti za makazi, za kuwekwa juu atapigiwa.
of prosperity. The salute of being praised, blessed up.
Sawa. Amen.
But Jesus recognized them.
Sasa wamesadiki, nimewaambia mtatawanyika, kila mtu arudi kwao kwao.
Now they have believed. I have told them, you will be scattered. Everyone will go back to his home.
Yaani umeona ishara hapa, watu wanapona wanafunguliwa, lakini huamini umerudi kwenu kwa kupiga mkeo, kwa kutokupenda mkeo, kwenu kwa mababu zenu.
You have seen a sign here. People get healed and are set free. But you don't believe you've gone back to your home, or where you can beat your wife, where you don't love your wife, where your grandfathers are.
Na mke sio kupewa kitu.
A wife should not be given anything.
Mimi nikienda na pochi naiweka pale nyumbani.
When I go with my wallet, I place it home.
Huyu Myahudi wangu akitaka kitu yeye ndio anafungua.
If she wants anything, she's the one who opens it.
Zikiisha yeye mwenyewe ndio amemaliza.
When the money is finished, she's the one who has finished it.
Hakuna kitu ambaye hajui kwangu.
There is nothing about me that she doesn't know.
Hata zile mlinibariki nilimpa zote.
Even the ones who blessed me, I gave her everything.
Yeye ajue vile atafanya.
She knows what she will do with it.
Amezimaliza sisi akazipeleka kidogo kiasi school fees kule.
She paid school fees using it because children had been sent home.
Maana watoto walifukuzwa. Walimu wamekuwa wakali, wanasema pesa tunataka zote.
They had become harsh. They say they want all the money.
Ule watoto kwanza hawa form 4 wawili hapa.
Even the ones in Form 4.
Huyu Mungu atajidhihirisha.
This God will manifest himself because they had stayed for 2 days out.
Maana wamekaa siku mbili nje. Tumewapelekea kiasi 10,000 angalau kupunguza, hawataki.
We had taken 10,000 to reduce the balance, but they don't want.
Nataka pesa, nataka pesa, waambia zinatoka wapi?
We want money. Where does it come from?
Ngojeni Mungu.
Wait for God.
Ikabidi nianze kuwashuhudia juzi.
I started testifying to them.
Haya basi wacha waje, waje Jumatatu, lakini Ijumaa zisipoingia tutapambana na wewe.
Let them come on Monday, but on Friday, if you don't get the money, you will see us.
Ambia mimi naenda kwa Injili, tutapambana na Mungu.
I'm going to the gospel, you will struggle with God.
Pambane na watu kivipi?
How do I wrestle with people?
Na chuo kinasema watoto wetu watafundishwa na Bwana.
And the Bible says our children will be educated by God.
Sio Mungu yuko kazini anafanya kazi.
God is at work.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ambia haya zikiisha wewe mwenyewe unajua.
When the money is finished, you know what to do.
Lakini haziishi kampuni ya Ibrahim haifilisiki.
But the company of Abraham doesn't go bankrupt.
Kidogo nasikia kingine zimeingia.
Others will come.
Wengine ananipigia, oh pastor, unajua kuna hiki na hiki.
Sometimes she calls me, "Pastor, you know this and that is there."
Namwambia wewe usikule kama sungura, endelea kuomba.
I tell her, don't eat like a rabbit, continue praying.
Mkono wa Mungu mwanzilishi utakutokezea.
The hand of God of the founder will manifest itself to you.
Kidogo nasikia sasa anasema nimekutumia ka 1,000.
Then she says, Sir says, I've sent you 1,000.
Na mwingine hivyo hivyo.
And others the same way.
Alafu namtumia hapo.
Then I send her.
Naambia haya, huyo Mungu amefanya kazi.
I say that God has worked.
Maana sisi tunaenda kwa imani.
Because we go by faith.
Usijisifie kitu ambacho ukifanya.
Don't boast about something you don't do.
Tafuta kinachokuzuilia.
Seek what hinders you.
Wengine wanatenda mema na wewe utende.
Others do good, but you don't.
Mimi nikasikia jamani, mbona wandugu wa Tanzania wanabarikiwa hivi?
I felt, why are the brothers from Tanzania blessed this much?
Gari la kwanza la mchungaji Msaidi wao walilitoa.
The first vehicle of the shepherd of God was brought by them.
Lingine tena haya yeye wao ndio wakatoa.
They gave out another one.
Wanajengea wahubiri.
They construct houses for preachers.
Uganya kwa nini baraka zaenda kwingine?
Why do blessings go elsewhere?
Maana miujiza ndio hizo, lakini hatuamini mtumishi wa Mungu.
Because miracles are there, but we don't believe the servant of God.
Anapotuhubiria, anapotuelekeza tumtumikie Mungu tufanikiwe, wanasema hao wengine wana pesa na wengine hawana pesa.
When he preaches to us, when he guides us to serve the Lord to be blessed, we say others have money, but some don't.
Uliacha kupeleka mzigo, hatitapelekaje mahala pana kila kitu?
We stop taking luggage. How will I take a luggage where there is something?
Ndio njia zako zimefungika.
That's why your doors are closed.
Amen.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe mahala zilifungika.
Let me show where they were blocked.
Naenda kumaliza sasa hivi.
I'm going to finish.
Mambo ya Nyakati.
The book of Chronicles.
Nataka unielewe vizuri.
I want you to understand me.
Kuna kitu hakijakufa ndani mwako.
There is something that has not died in you.
Kinakufanya usiamini nabii.
It makes you not to believe the prophet.
Mambo ya Nyakati wa pili 20:20.
The book of Chronicles, Second Chronicles 20:20.
Mungu yupo.
God is there.
Kwa nini aonekane kwa wengine, kwako asionekane?
Why should he be seen in others but he's not seen in you?
Wamzuilia na nini huyu Mungu asionekane kwako?
What blocks him from seeing you?
Si unajua ni wapi unamzuilia Mungu wetu?
You know where you block him.
Na yeye Mungu yuko.
And God is there.
Ukikubali utakula mema ya nchi.
If you accept, you will eat the good of the land.
Tusomee 20:20 nasemaje?
20:20. What does it say?
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa."
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda katika nchi ya Tekoa, wanamtafuta Mungu wao, lakini hawana nabii.
They rose very early in the morning and went to the land of Tekoa. They were looking for their God, but they didn't have a prophet. They have been established.
Wamedhibitika, wanamtafuta Mungu, lakini hawana nabii, hawana kile kiongozi, hawaamini mtu wa Mungu.
They look for their God, but they have no prophet. They don't have a leader. They don't believe the man of God.
Ndiyo Yehoshafati akasimama akawatambua mawazo yao.
Jehoshaphat stood and discovered their thoughts.
Hawa watu hawa wamethibitika kweli, wanabidii kumtafuta Mungu, lakini hawafanikiwi, maana hawana nabii.
These people, they have actually been established. They are diligent in seeking God, but they don't prosper because they have no prophet.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Nasi wenyeji wa miracle, nasi wenyeji wa miracle.
We, the host of miracle,
Sogea, sogea huko, sogea, sogea, njoo mpaka. Nasi wenyeji wa miracle.
we, the owners of miracle, amen.
Amen. Tumeona ishara, umekuwa mwenyeji tangu enzi ya mishonari, hata enzi ya ujumbe, kazi kubwa unaziona zikitendeka, lakini huko moyoni hakuamini nabii.
We have seen signs. You become the host from the time of missionary, even the time of the messenger. You have seen great works taking place, but in the heart, you don't believe the prophet.
Ndio nimetuma na kwambia, nimekuja na gari lako, nimekuja na nyumba yako, nimekuja na baraka zako, nimekuja na kazi yako, lakini huamini hapo moyoni.
That's why I've been sent. I've come with your vehicle. I've come with your house. I've come with your blessings. I've come with your work. But you don't believe in the heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Umethibitika kweli, hata unasikiliza, hata unasema injili ni nzuri sana, lakini mbona hufanikiwi?
You've been established. You listen. You say the gospel is very good. But why don't you prosper?
Kwa pamoja, mbona hufanikiwi?
Are we together? Why don't you prosper?
Kwa sababu ndani mwako huna nabii, hauna hata mhubiri umemkamata mmoja ukasema huyu nitafundisha watoto wake, huyu nitamjengea nyumba, huyu nitamnunulia gari kama ndugu zetu wa Tanzania.
It's because in you, you have no prophets. You don't even have one preacher. And you say, I will educate this one's children. I will put up a house for this one. I will buy a vehicle for this one, like our brothers from Tanzania.
Hauna mtu hata mtumishi wa Mungu huna ndani mwake, hauna hata family ya mwanzilishi haupo,
You don't have anyone, even the servant of God. You don't have even the family of the founder mother.
yaani hauna mtu mbele yako.
You have no one ahead of you.
Umethibitika kweli, unasikia Injili unaipenda, lakini hauna mtu.
You've been established, you listen to the gospel, you love it, but you have no one.
Hata maombi ikiombwa, Mungu atashukaje na wewe una mtu?
Even when prayers are made, how will God descend and you have no one?
Somee tena hapo, Mungu yupo.
Read for us again. God is there.
Somee tena.
Read for us.
Wakaamka asubuhi na mapema.
They rose very early in the morning.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa."
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna kuamini, umethibitika kweli.
There is believing. You've been established.
Hata unaenda maombini, maana umethibitika.
You go to into prayers because we're established.
Ukosi kuja kanisani, maana umethibitika.
You don't miss coming to church because we're established.
Lakini kuna kitu hakijakufa ndani mwako, kinainuka wakati unaelekezwa hapa ni kuzuri.
But there is something that has not died in you. It comes up when you are guided to a good place.
Hata vile nimewaita hapa wengine, labda kuna kitu kimeinuka kinakufungia yale ambayo nimekuja nayo.
Even as I've commanded here, maybe there's something that has come up that blocks what I've come with.
Umethibitika, haukoseki kuja kanisani.
You are established. You don't miss the church.
Lakini je, unaamini nabii?
But do you believe the prophets?
Unaamini nimetumwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, sehemu ya roho yake nimekuja nayo hapa, na nimekutabiria kuna gari, kuna nyumba, kuna kuolewa, kuna kuoa, kuna kufanya biashara, kuna kupandishwa cheo.
Do you believe that I've been sent by the servant of God, who is the prophet? His portion, part of his portion is in me. And it has prophesied there is a house, there is getting married, there is marrying, there is doing business, and there is getting a promotion.
Je, unaamini hiyo?
Do you believe that?
Ninakutabiria kuna kupona, hata kama una ugonjwa gani, kuna kupona kwa jina la Yesu, kuna kupona kwa jina la Yesu.
I prophesy there is healing. No matter the disease you have, there is healing in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus.
Tusimame.
Let's rise.
Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Haleluya.
My dear brethren,
Masalio gani? Ni masalio gani iliyo ndani ya moyo wako?
which remains do you have in your heart?
Je, ni chuki?
Is it hatred?
Je, ni vita vinavyokuzuilia usimuone Mungu?
Is it conflict that hinder you from seeing God?
Na Yesu anasema atakuja kama mwizi.
And Jesus says, He will come like a thief.
Ndugu yangu mpendwa, saa unaijua wakati Bwana Yesu anakuja, mbona hutubu yaliyo ndani ya moyo wako?
My dear brethren, do you know the time that the Lord Jesus will come? Why don't you repent of what is in your heart?
Je, unapokujiliwa utakutwa na masalio gani?
When he comes to you, which remains will be found in you.
Haijalishi unapiga makofi, haijalishi unaimba kwaya, haijalishi unahubiri kama mimi, haijalishi unatumika namna gani, lakini masalio iliyo ndani mwako, mbona hutengenezi njia zako?
It doesn't matter whether you clap. It doesn't matter whether you sing in the choir. It doesn't matter whether you preach like me. It doesn't matter how you serve. But the remains in you. Why don't you mend your ways?
Tengeneza njia zako.
Mend your Your ways.
Maana Yesu anatoa onyo hili, maana anakupenda.
Because Jesus is giving this warning. Because he loves you.
Ndugu yangu, unajisifia kwa lipi?
My dear brethren, why something that comes up?
Ni kweli unajisifia kwamba umeokoka? Ndugu yangu mpendwa, mbona umemwacha Yesu peke yake?
My dear brethren, why have you left Jesus alone?
Maana yupo, ameanza kazi, lakini mbona umeondoka kwa kweli?
Because he's there. He has started work. But why have you left and gone back to your place?
Wasema sifanyi kazi mpaka nilipwe.
You say, "I don't work until I pay."
Wasema nimefanya, nimepata nini?
I have done it. What have I gotten?
Haujapata, maana ulikuwa unafanya kazi ya Mungu na maswali.
You have not gotten because you are doing the work of God with questions.
Ndugu yangu, wacha maswali, wacha kilicho ndani mwako kikife, ili kifufuke kile kizuri.
My dear brethren, leave questions. Let whatever is in you die so that what is good can resurrect.
Basi hii ni Roho Mtakatifu anaidhihirisha uliye ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmaeli Mwasongoliba. Ni wewe uliyeona ndani ya mtumishi wa Mungu katika kanisa lako hili la Bungoma, Baba, kunituma na sehemu ya roho ya mtumishi wa Mungu ili watu wako wafunguliwe, ili watu wako wapone, watoke katika yale yanayowaandama. Uliwaona Baba Mtakatifu wetu, kuna kitu, kuna masalio inawazuilia kupata neema yako, inawazuilia kubarikiwa na kupona. Yesu mwana wa Mungu ndio umenena waziwazi, hukuficha hata neno moja. Baba Mungu ajalie, umewawezesha, wamepokea, wajalie kuwa na mtu mbele, wajalie kuwa na nabii ili wakaweze kufanikiwa. Wamethibitika kweli, lakini mbona kule kufanikiwa kuko ndani mwao? Maana hawana nabii, maana hawaamini kazi ambazo Bwana unazozitenda. Lakini mchana wa leo.